Wageni studio pia hii ni sehemu ya wao kuweza kujitambulisha kwenu ili upate kujua ni kina nani and the rest tuacheni sisi, au sio?
Yeah.
Easy, tuanzie pale.
Bwana, mimi naitwa Clint Fierce aka Mr. Burudani, ni msanii wa hip hop, pia nafanya R&B na Afro pop.
Alright, true that, true that.
Karibu sana. Hapa?
Shukran sana.
Mi naitwa ni Prince Harry. Nafanya hip hop and naimba sometimes, lakini nimebase sana kwenye hip hop. Naishi ni Washington DC, lakini mziki wangu nafanya kule na hapa nyumbani. So yeah.
True that, true that. Clean face.
Yeah.
Kwa nini clean face? I want to know, bro.
Jina langu la kamili ni Clinton. Kwa hiyo nikachukua ile Clint pale.
Oh, okay. Tukajua, okay, I thought like clean as in
Yeah.
As in Clean,
safi. Yeah, and I was like,
No, Clint, Clint.
eh?
well, it's pretty
Clean.
Yeah, Clint.
much.
Yeah.
Oh, yeah. So I was
Yeah.
I was like, if we're talking about clean faces here, I'm like,
like, okay, clean.
No, it's Clint.
we have one clean face.
Like clean it all.
He's like, here's the new clean face.
No,
Okay.
it's Clint Fierce.
Oh, all right,
Yeah.
So, what makes you like hip hop?
great, safi.
Kitu gani kinafanya unapenda hip hop?
It's a long story, lakini ni kwamba tu nilivyokuwa mdogo, basically nilivyokuwa school na vitu kama hivyo, high school, nili grow around hiyo community ya watu ambao wanapenda sana rap na hip hop, so that's when nikaanza ku engage na swala zima la muziki na hip hop na vitu kama hivyo.
That's good. If you do think hip hop unaweza kumwimbia mtoto mzuri, kumwambia unampenda alafu akaingia kwenye line?
I think it's possible. Nyimbo nyingi zipo back in the days, kina LL Cool J, I'm Doing It. Zipo ngoma nyingi tu za mapenzi au Ja Rule back in the days.
So mimi nikifanya this song ya mapenzi ya nikali kama ile dusi zile.
Yeah.
Yani lazima aizungumzie Juices. T-Boy cannot stop listening to Juices every day. Ukimsikia T-Boy anasikiza yeah, it's Juices.
That was a perfect this song. Yeah, afu Rihanna na Nasidi muuma sana ile.
Boy bye.
Itakuwa ni pain sana alivyosikia kile nyimbo.
Boy bye.
Prince, okay, tuzungumzie wasanii wengi ambao huwa wanaishi nje ya nchi, especially Marekani, wakijaga kufanya muziki nyumbani, kutoboa inakuwaga ni ngumu sana kwa sababu hawajui strategy ya muziki, hawajui plan ya muziki Bongo ikoje na vitu kama hivyo, na pia wanakuwaga na ile image yao tayari ya nchi waliokuwa wameishi kwa muda mrefu.
Ah, come on, Rihanna is fine.
Wewe umeona plan gani haswa?
Mi plan yangu ni kufocus na nyumbani sana, unaona, kwa sababu watu wengi huwa kule wanaambia kwa nini usifanye muziki wako hapa, au watu wengi wanaambia kwa nini usifanye muziki wako hapa, kwa sababu una connections za kuingia kwenye clubs na ni promoters. Nasema sio hivyo. Kwa sababu gani? Ukiangalia siku zote ujue kwenye music industry, hata ukiangalia kwa mfano kama mtu kama nani, let's say nani huyu nani, Meek Mill, unaona, Meek Mill anatokea Philly, which is nani, Philadelphia. Philadelphia ni kwamba yeye pale ni nyumbani kwake, unaona eh?
I represent.
Lakini sisi wengine tunaishi Washington DC, wanaishi New York, wanaishi LA, watu walikuwa mjui bado, lakini akaanza connect na watu wake wa karibu kwanza, unaona, nyimbo zake zikawa zinapigwa kwenye maradio wapi na wapi, ndio watu wakanamjua. Kwa hiyo unarudi pale pale kwamba lazima kwako unapotoka watu wakufahamu kwenye wewe unapotokea pale.
Wabongo wana ulimbukeni sana, wana ile kwamba sasa huyu bro alikuwa Washington, afu anarudi kurekodi huku na ng'ang'ana aba wakati kule studios, si unajua, right? Mtu akizungumzia Washington anajua kabisa studios zitakuwa ni kali na nini kali. Wewe why mziki huku? Kwa nini usifanye tu huko huko ukaja uka
Mziki wa Marekani ni si mrahisi kama watu, sio mrahisi, wote tunajua, kwa sababu tuna mziki wakubwa ambao bado nyimbo zao hazijaanza kupigwa Marekani, unaona eh? Kwa maana hiyo yani inakuwa ni tight. Nimejaribu, trust me, nimejaribu. Sababu gani? Ukiangalia mimi mziki nimefungua show za nani P Square kabla ya Wizkid na kina Davido, nilikuwa nafungua show zao na kuwa nao karibu, tunaongea, lakini inakuwa nilikuwa na focus sana na Marekani, nikasema bwana, mimi nataka nitoboe hapa Marekani. Lakini kutokana na sisi ujue, especially sisi wahamiaji, tunakuwa tuna vitu vingi tu vinaendelea kwenye maisha yetu. Unataka kukaa pale kihalali, unataka kusoma, unataka kufanya masuala ya music na kwa vitu vingi, lakini unakuta kama Marekani au mkazi wa pale pale anakuwa na focus na kitu kimoja kama music 24/7, yote upo studio, yatoka studio kwa nyumbani kaandika music.
Kimoja, yes. Kwamba hana mishi nyingi sana.
Kwa hiyo mission, sasa unakuta sisi tunakuwa mambo mengi inakuwa tight kidogo, lakini it's possible once ukishatoka nyumbani kama kina Davido inakuwa easy kutambaa upande wa pili.
Shughuli, true that, true that, true that. Okay, umesharudi nyumbani. Unafanya na producer gani sasa hivi ambaye labda umemsikia au pia unatamani kufanya naye kazi labda bado?
Wengi nimewasikia, unaona eh? I mean, I'm sorry, nisingependa sana kutaja majina yao, lakini kuna watatu mmoja ambaye naweza kumtaja nani Man Walter ambaye alinicheki DM akasema, yo, nimekuona mzee umekuja, kwa sababu aisha kunipa beats before.
Yeah.
Sasa basi poa, nikamwambia poa, nitakucheki wiki hii, unaona eh? Ni mtu ambaye ni mmoja katika watu Ambao kuna kama watatu wanne ambao nataka kufanya nao kazi.
Unatamani kufanya nao kazi.
Yes.
Right, true that.
Katika mziki wako ni asilimia ngapi ina reflect ukweli wa maisha yako?
Asilimia kubwa sana, inategemea na aina ya muziki nitakuwa kwa nimeufanya muda huo, lakini ni asilimia kubwa sana cause unajua, as they say, hip hop reflects.
Kuna msanii mmoja anaitwa King Shua, anaimbaga 100%. Naomba nikwambie hata kile kimstari cha mwisho kile kinakuwa kina maana yake.
Yaani akikutana na dem barabarani leo anaenda anamtungia nyimbo nyumbani.
Eh, na nakwambia kina maana, anamaanisha kila neno linamhusu yeye. Does it happen to you the same?
Inategemea, lakini mostly mimi the way
Ni mziki gani ushai kufanya na kuhusu wewe 100%?
Kuwa kuna nyimbo zamani niliandika ilikuwa inaitwa like Dear Rap. Nilikuwa nimeimbia hip hop kama like nime address hip hop au mziki wa rap kama mpenzi wangu. So hiyo ndo ilikuwa inanihusu mimi na my journey with music na vitu kama hivyo.
That's real.
Wasanii wengi sana wa hip hop wanakuwa na hiyo concept ya kuimba hip hop kuifanya kama mtoto wa kike mzuri. Kwa nini inakuwa ni wasanii wa hip hop tu? Kwa nini hajawahi kuwasikia R&B akijaribu kuimbia R&B wakati it's much easier kwa kuimba
Kwa nini usizungumzia singeli?
au taarabu, you know why?
Singeli nakupenda singeli, eh.
Kwa nini hip hop? Why is it always I'm in love with hip hop, man, like yeah.
Why does that happen?
I don't know kwa nini coincidence imekuwa hivyo, ila huge factor nadhani ni kwamba unajua mara nyingi wasanii wa hip hop wanakuwa wanaandika mziki wao wenyewe, wana think through, tofauti na wasanii wa R&B ambao mara nyingi wanakuwa na ghost writers. Kwa hiyo unakuta mara nyingi hawaji express wao kama wao, au unakuta hawachangii sana katika ile creation ya mziki wao kama wao.
Okay.
Yeah.
True that, true that, true that.
Yeah.